Naona kumekucha. Chukua hii. Mimi naenda zangu kazini.
Kwa hiyo sister, mimi maisha yangu ndo ndo haya. Wewe unatoka unaenda kazini unaachia mimi 10,000. Kwa hiyo mimi nimekuwa house girl humu ndani, si ndio hivyo?
Kwani uko unataka shilingi ngapi?
Unajua bana, haya maisha mimi nimeyachoka. Kwa nini usifuate kile ambacho mimi ninachokitaka? Kila mtu akienda kufanya maisha yake.
Hivi una akili kweli eh? Wewe si mtoto wa kiume wewe. Yaani kupambana umeshindwa, nataka mimi nikupambanie. Afu sikia nikwambie 10,000 ni kubwa sana nilokuachia hapo.
Sawa. Kama unahisi mimi bado siwezi kujitegemea, maisha yangu yatakuwa magumu, sawa? Tuuze, tufanye kile ambacho mimi ninachokitaka. Maisha yakiwa magumu ni ya kwangu mimi mwenyewe, hata kama mimi nikiwa maskini huko, sitokuja kukufuata wewe kukuomba hata shilingi 100 yako.
Eti oh, tuuze nyumba kila mtu. Nani auze nyumba eh? Yaani bado tu hatujauza, tayari umeshakuwa mzigo. Vipi tukiuza? Wewe utakuwaje na maisha yako wewe? Sikia nikwambie, hiyo 10,000 nilokuachia naondoka. Nikirudi nataka nikute kila kitu humu ndani. Muangalie kwanza. Wewe si mtoto wa kiume, unashindwa kupambana wewe kama wewe eh? Wana mwenzako anapambana huko. Kuna mtu anatamani hata hiyo 10,000 kwa siku unaipati. Yaani unaipata unaweza kufyoka fyoka tu hapa. Muangalie kwanza.
So, kwa sasa mpenzi wangu tunafanyaje?
Nakusikiliza wewe kipenzi changu.
Mimi naona hapa hatuna muda wa kupoteza. Kama vipi basi tuende ndani tukaenjoy zaidi.
Sawa. Lakini itakuwa ni vizuri sana tukienda ndani.
Kweli?
Haya, mnaenda wapi?
Sasa ndo swali gani hilo ambalo unaloniuliza? Mimi nimeona nimekaa hapa peke yangu muda mrefu, sina chochote kile cha kufanya. Kwa hiyo nimemuita mpenzi wangu. Tunaenda ndani kuenjoy. Kwani kuna tatizo lolote?
Hivi wewe una akili kweli wewe eh? Yaani kutoka kidogo tushaanza kuingiza na wasichana ndani kweli? Wewe mbona hupendi kujitambua wewe? Shida ni nini?
Sasa dada, unapoongea maneno hayo lengo lako ni nini? Unizalilishe mbele ya mpenzi wangu anaona kwamba mimi si kitu, si ndio hivyo?
Wewe ndio ni bwege. Kwani wewe ni mzima katika kichwa chako eh? Yaani kuanzia kula yako, mavazi yako, kila kitu mpaka box yako naijua mimi. Unataka kumdanganya nini mtoto wa watu wewe eh? Mbona unapenda kumtumia ovyo ovyo? Sikia nikwambie, wewe msichana wewe, naomba utoke. Au unataka niongee na mpenzi wako?
Dada, unavuka mipaka sasa. Kwa hiyo mimi mstaki kuenjoy hata kidogo. Unaniweka mimi nikae humu ndani sifanyi lolote lile. Leo nimekuja na mpenzi wangu nataka nienjoy naye, lakini pia bado unanisema. Shida yako ni nini sasa unaongea maneno kama hayo? Lengo lako ni nini? Anichukue mimi mpumbavu, si ndio?
Sikia nikwambie wewe binti, anakupa kiasi gani cha pesa eh? Hana chochote hapo unapomuona. Nimemwachia tu 10,000 asubuhi, kalalamika, nikalalamika ni mpaka kero. Unataka ukalale naye asikupe chochote eh? Hata hela ya sabuni kweli? Sikia nikwambie binti, huyu sio mwanaume. Hana lolote hapo na yaani ni kapuku tu. Hana chochote hapo, yaani kavaa tu suruali za bure, mapenzi yake ya bure. Hajitambui kwa lolote. Kwanza mimi naisigi mdogo wangu kwanza kama nyuzi imefeli vile. Naomba utoke binti. Toka! Toka bwana!
Umeona kama umemfukuza mpenzi wangu alafu maneno kibao umemwambia. Lengo lako kwamba sirudi tena hapa, si ndio? Sawa. Huko nakuelekea siko. Yule ni mpenzi wangu. Ushakuja kuniambia maneno haya mbele yake. Lengo lako nini? Tuachane. Unataka uniachanishe na mpenzi wangu, si ndio?
Kama nakuonea nenda kajinyonge, nisikuone tena katika macho yangu.
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi.
Jifunze kujiheshimu.
Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa.
Hivi Sarungi, utaishi maisha haya mpaka lini? Tambue ni mtu mzima. Yaani umri wako unazidi tu kwenda. Alafu unaona kama bado hujitambui. Mimi naomba ujitambue japo kidogo tu.
Sister, mimi naomba ufanye kile kitu ambacho mimi ninachokitaka. Kwa sasa mimi nimeshakuwa na akili timamu. Kwa hiyo najua baya, najua na jema pia. Kwa hiyo mimi naomba tuuze hizi mali. Alafu mimi nichukue kilicho changu, nikajitafutie maisha yangu.
Swala kuhusu kuuza mali naomba ulitoe katika kichwa chako, hilo haliwezekani. Alafu kitu kingine, unajua unavyosema hivyo mimi unaniumiza. Yaani mimi kama dadako huwa naumia sana, sema tu nashindwa kukwambia. Eh? Na ukiendelea hivi hivi na msimamo wako, humu ndani utaama.
Yaani kuhusu swala la mimi kuondoka humu ndani, hauwezi kunifukuza kwa sababu hii ni nyumba ni ya kwetu sisi. Kwa hata na mimi mwenyewe pia nina haki nayo hii nyumba. Sawa. Ila mimi mwenyewe pia nina mpango wa kuondoka humu ndani kwa sababu nimeshachoka haya manyanyaso kila siku. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kwenda kujitegemea ili mradi na mimi nianzishe maisha yangu.
Naomba utoe mawazo yako ya mgando. Mimi najua kabisa ile jimama lako linakudanganya. Natambua kabisa yule tayari ana maisha yake jamani. Eh? Mbona anapenda kufuatilia fuatilia? Mbona anapenda kufanya kama chambo? Ah, jamani Salungi, una nini lakini katika kichwa chako? Mbona hupendi kujitambua kabisa? Eh?
Mimi siwezi kusikiliza kwa chochote kile. Wewe fanya kile ambacho mimi nilichokuambia. Naondoka mimi humu. Na usije ukasubutu kunitafuta. Naenda kufuatilia mambo yangu taratibu taratibu. Nikirudi hapa basi jue na mimi tayari nitakuwa nimeshapata mbinu ni kitu gani cha kufanya ili mradi zimali ziuzwe, kila mtu afe na chake. Nakutakia siku njema na naondoka hapa, usije ukasubutu kabisa kunitafuta.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार क्यों तोला होगा तुमने।
Umepigaje hapo?
मेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें।
Wewe umefuata nini huko?
Kwani unahisi nitakuwa nimefuata nini?
Hebu toka bwana, sio kanitafutia matatizo. Alafu unajua mama yako ndio kila kitu mimi kwenye maisha yangu.
Ukitaka hata mimi naweza nikawa kila kitu kwenye maisha yako.
Alafu wewe acha ujinga wewe. Wewe hapo ulipo unapiga mama yako kama unakumtegemea mimi.
Haina haja sasa kuongea tena. Sijaja kwa ajili ya hicho kitu.
Irene! Irene!
Toka bwana, usinitafutie matatizo. Hebu toka.
Sasa kwa wewe unaogopa nini? Mwanaume mzima unakuwa muoga jamani.
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Muda wote nakuita. Ulikuwa wapi?
Jana nilichelewa kulala. That's why nimechelewa kuamka pia.
Okay. Ila hiyo tabia yako ya uvivu naomba uachane nayo. Humu ndani sasa hivi tupo watu watatu. So, take care.
Okay, nimekuelewa.
Wow. Karibu mahabuba wangu.
Asante mpenzi wangu.
Vipi, umeamkaje?
Ah, mimi nimeamka salama tu, sijui wewe.
Nimeamka salama pia. Karibu kae. Irene, jana sikupata muda mzuri wa kukutambulisha. Huyu unayemwona hapa ndio babako mdogo.
Mama mdogo, mimi jana nilijua unatania, ndio maana nikakwambia tutaongea leo. Kumbe ulikuwa serious.
Irene, naanzaje kutania mambo ya mahusiano?
Sasa mama mdogo, mkaka mzuri mzuri namna hii naanzaje kumuita ba mdogo? Kweli?
Uzuri wake yeye unakuathiri nini wewe?
Sawa. Ba mdogo, karibu.
Asante sana, nimekaribia tayari.
Alafu baadaye nilikuwa na safari kidogo, nataka kutoka. Nahitaji kwenda kuonana na boyfriend wangu, maana toka nimerudi sijaonana naye.
Hapana, kwa leo hautaweza kutoka kwa sababu mimi mwenyewe nishajiandaa na safari yangu. Kwa hiyo utabaki na babako nyumbani.
Mama mdogo bana, kwani huyu ni mtoto? Ah!
Irene. Irene. We Irene.
Ah, mimi nahisi ni bora tu ngalimwachia aende. Ningebakia tu peke yangu, alafu nyi baadaye mngerudi mngenikuta.
Hapana kipenzi changu. Mimi siwezi nikakuacha peke yako hapa. Kwanza utakuwa mpweke. Wewe baki tu na binti yako.
Okay. Sawa.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Bye.
Bye.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi.
Hivi kwa nini uko unanizungusha sana? Yaani kama mtoto mdogo vile.
Tatizo lenu nyinyi wanaume ni waongo sana. Huwa mnapenda kufunua wanawake kisha mnaachana nao. Kwa hiyo natakiwa tuwe makini sana, bila hivyo tutavuliwa sana nguo zetu za ndani.
Si kila mwanaume ambaye anaweza kuwa ni mwongo. Kuna wanaume wengine wana mapenzi ya dhati sana, na ndio maana tuko lazi kupoteza kila kitu kwa ule mtu ambaye.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Kwa nini unaniangalia hivyo?
Kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye ameanza kumwangalia mwenzake?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba chochote nitakachokianzisha unaweza ukamaliza?
Una maana gani kuongea hivyo?
Na siku nyingi sijaonana na boyfriend wangu. Na leo nilitaka niende nikamalize shida zangu zote. Kwa bahati mbaya mama mdogo amenizuia. Unaweza ukawa mbadala wake?
Hapana. Wewe vumilia tu mpaka kesho, ili mradi usivunje uaminifu kwa mpenzi wako.
Hivi kwa nini unajifanya mgeni wa haya mambo, ili hali unaonekana ni fundi kuliko mafundi wote hapa duniani? Halafu kumkatalia mwanamke huo ni udhalilishaji.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi.
Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya